Wakati kocha Sead Ramovic akiendelea kuirudisha Yanga katika ubora wake, uongozi wa Yanga chini ya Injinia Hersi Said umemhakikishia uungwaji mkono na pengine kuna maamuzi magumu yanaweza kuchukuliwa pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Jumatatu ijayo Disemba 16. Hii ni baada ya kocha Ramovic kulalamikia fitness za wachezaji kuwa chini, ambapo juzi Yanga ilimtangaza Adnan, mtaalamu wa mazoezi ya viungo, akiongezwa kusimamia eneo la utimamu wa miili ya wachezaji akishirikiana na Taibu Laground. Inaelezwa kuwa Ramovic ametaka maboresho katika kikosi chake akihitaji kuimarishwa katika baadhi ya maeneo yaliyoonyeshwa kuwa na mapungufu. Maeneo hayo ni safu ya ulinzi, yani beki wa kati na wa kushoto, kiungo mkabaji na mshambuliaji. Safu ya ulinzi upande wa kushoto kwa sasa Yanga inamtegemea zaidi Nickson Kibabage ambaye hata hivyo katika mechi za hivi karibuni amekuwa akionyesha kuzidiwa na majukumu katika eneo lake hilo. Shadrack Boka amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara na kupelekea Yanga kukosa huduma yake katika mechi nyingi maalum ambazo ni mechi muhimu hususan hizi za klabu bingwa. Yanga ina walinzi watatu tu wakati ambao ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Hivi karibuni katika eneo hilo limekumbwa na changamoto, Jobu akikosa mchezo uliopita dhidi ya MS Alger akiwa majeruhi, huku Bacca akiendelea kukosekana katika mechi za ligi kuu akiendelea kutumikia adhabu ya kadi nyekundu. Bacca amebakisha mchezo mmoja kumalizia adhabu yake, lakini ni wazi naye amepitia changamoto ya kupoteza umakini wake katika mechi za hivi karibuni na pengine kutokana na kutumikia klabu kwa muda mrefu. Bacca, Jobu na Mwamnyeto wametumika sana katika misimu hii miwili iliyopita katika majukumu ya klabu na timu yake ya taifa kwa ujumla. Akizungumza baada ya mchezo dhidi ya MS Alger, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alieleza kutokufurahishwa na matokeo ambayo timu yake inaendelea kuyapata katika michuano ya CAF na kuahidi kwamba watafanya kazi na kocha Ramovic ili kurekebisha timu na kuirejesha katika hali yake ya kawaida. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kuendelea kupata updates zetu za kimichezo. Asante.